Walinambia mama nisikwapue, nichunge sheli
Inakuwaje Mtanzania unaitizama kamera ya mwandishi? Karibu sana kwenye Kitasa, sehemu pekee ambayo ulikuwa unaisubiri kwa muda mrefu, na nowadays tuko katika jengo moja hivi ambapo tumekwenda kushuhudia kijana Ivan Classic kusign deal na kampuni ambayo inaitwa I Love You Biscuti. Tuko na Ivan ambaye atakwenda kufunguka, je, hili deal limekuwaje na vipi ameweza kukutana na hawa jamaa. Mimi naitwa Vance Brand, Facebook, Instagram na Twitter pia. Karibu sana.
giwa amechoka kuimbiwa Baby Minister. Nikikumbuka nyumbani baba ni mlinzi kwenye geti la malini.
Bana, kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa na Ivan Classic kuweza kuzungumzia mchongo wake ambao leo ameweza kusign deal na kampuni ambayo inaitwa I Love You Biscuti. Ya bwana, vipi?
E bwana fresh, mimi niko mzuka ya Ivan Classic.
Uko mzima kabisa? Wewe ndio unaitwa Ivan Classic, sio? Eh bana, leo tumeshuhudia ukisign deal na I Love You Biscuti. Hili deal kwanza limetokea wapi?
Ni siku chache baada ya kuachia nyimbo yangu ya Kijijini, nimepata kusign deal la I Love You Biscuit baada ya kuona mwelekeo wa ngoma yangu inaenda vizuri, nikaingia deal na kampuni ya I Love You Biscuit.
Kwa nini I Love You Biscuti na sio bidhaa nyingine yoyote?
Ni kitu kimoja tu kwa sababu inatoka kwenye empire ambayo natoka mimi na ni makubaliano mazuri ambayo wamefanya mimi na baina yao.
Na huu mkataba ni wa karne nzima au wa miaka mingapi?
Mkataba sio wa karne wala miaka, ni mkataba wa miezi 3.
Miezi mitatu.
Yeah.
Kitu ambacho sisi tuna focus nacho ni kuhusiana na mchongo ambao wewe umesign. Ni pesa ngapi ambazo unatarajia kuzichukua katika I Love You Biscuit?
Kuhusu swala la pesa nahisi ni secret kidogo. Yeah.
I say huyu anaitwa Ivan Classic, ambapo Kitasa leo kimeweza kusogea mpaka pande ambapo alikuwa na sign deal na kampuni ambayo inaitwa I Love You Biscuti.
Kivipi hii ndoto itatimia? Baby Minister. Nikikumbuka nyumbani baba.
Lakini pia niko na mkurugenzi wa kampuni hii ambayo inaitwa I Love You Biscuti. Brother, vipi?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Watanzania wangependa kufahamu I Love You Biscuti ni kitu gani hasa?
I Love You Biscuits ni brand ya biskuti kama ambavyo ni brand zingine, lakini hii ni ya tofauti kwa sababu ina vitu tofauti na imetengenezwa na vitu vyenye ubora ili kuweza kupata bidhaa ambayo ni bora. Na bidhaa hii ina vitu kama vinne vikuu ambavyo vinaifanya hii bidhaa kuwa nzuri. Ina ngano, ina mayai, ina siagi na ina ladha nzuri ya vanilla. Yaani hapo ndo tumeua kabisa.
Asante sana. Kwenye umati umati hapo ulivyotaja vanilla, design kama umenivuta sana. Na kwa nini ume sign deal na Ivan na sio msanii mwingine yoyote hapa Tanzania?
Yeah, kwa sababu moja kati ya malengo yetu kama I Love You Biscuits ni kuweza kuwafikia watu walio wengi zaidi, na tumeamua kumtumia Ivan kulingana na statistics zake katika muziki.
Ndio.
Moja kati ya statistics ambazo yeye anazo na ni nzuri ni kwamba mziki unasambaa kwa haraka. Na ni msanii ambaye ni brand hasa kwa hapa Iringa na nyanda za juu kusini, na wimbo wake katika medias na mitandao mbalimbali umeonekana kupokelewa vizuri kulingana na taarifa ambazo nilikuwa nimepokea kutokana na msemaji, kutoka kwa msemaji wake mkuu, na ndio maana tukaona ni vyema tuambatanishe bidhaa ya I Love You Biscuits kwa maana ya kuitambulisha pamoja na Ivan.
Kwa Watanzania ambao wanakutizama hivi sasa kupitia kamera ya mwandishi, wanapata wapi I Love You Biscuti?
Yeah, I Love You Biscuits kwa sasa, kwa sababu bado hatujatengeneza ule mfumo wa kuweza kuipata kwa maana ya mtandao na mawakala wa kutosha. Kwa kifupi tunaweza tukatoa tu namba ambazo ni 07 53 56 66 16.
Unaweza ukazirudia?
07 53 56 66 16.
Na kwa shilingi ngapi? Yaani mtu anapokupigia simu anajua kabisa hapa anahitaji boksi fulani, anakupigia simu moja kwa moja.
Yeah, kuna vifurushi mbalimbali na vimegawanyika katika makundi matatu. Kwa wale wateja wa jumla ambao wanataka kuwa mawakala, wanaweza kuzipata kwa shilingi 9,000.
Na inabidi waanzie kuchukua angalau katoni 5 na ili waweze kuuza shilingi 10,000, lakini bei ambayo tunataka yule mtu ambaye anakuuza rejareja ili aweze kuipata kwa shilingi 10,000, anachukua moja moja au ya mbili tatu kulingana naye atakavyoona uwezo wake.
Asante sana.
Biskuti moja moja, kile kibox kimoja ambacho kina love 6 ndani yake, mteja wa mwisho atakuwa anakipata kwa shilingi 500.
Ndio. Asante sana. Kwa pamoja tuitizame kamera ya mwandishi. Hala, huyo alikuwa ni mkurugenzi wa I Love You Biscuit, ambapo leo ameweza kusign deal na mshikaji wetu mdogo wetu ambaye anaitwa Ivan Classic, ambapo anatamba hapa town kwa ngoma yake ambayo inaitwa Kijiji. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo unaandika Kamera ya Mwandishi, itakuwa poa sana. Tukutane next time kwenye Kitasa. Mimi naitwa Vance Brand, Facebook, Instagram na Twitter.
Kashanunua hatuendani na mimi, kiatu na shati nimegongea, daily muziki na mimi, kujifariji kesho nitatoboa, machozi ya ridhini, kivipi hii ndoto itatimia? Baby minister, nikikumbuka nyumbani, baba ni mlinzi kwenye geti la malini tena.